Ina maana kwamba ili kuweza kuelewa misingi ya ulimwengu inabidi turudi tujifunze tokea kwenye maandiko matakatifu. Hivyo ina maana kwamba ili tuweze kuelewa misingi ya ulimwengu inabidi turudi kujifunza tokea kwenye maandiko matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki. In order to understand this, it is of importance for us to go back to the Holy Scriptures. Hallelujah. Genesis to Malachi. Hilo neno wamelitoa kutoka kwa maandiko matakatifu, Zaburi ya 78. Tuone mahali walikuwa wanatoa. Tuanze tuangalie kidogo mahali walitoa. Zaburi ya 78 1-2. 78 1-2. Nasema hivi.
78. 78:1 inasema, enyi watu wangu sikilizeni.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Na nifunue kinywa changu kwa mithali, ni yatamke mafumbo ya kale. I will open my mouth in a parable, I will utter dark sayings of old. Hapo ndio walitoa. Ndio alisema aje kwa Mathayo. Rudi kwa Mathayo tuseme hiyo tumesoma. Mmoja tu anasoma tu anaweza turudi tu pekee.
Enyi watu wangu sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na
Anasema nifunue.
nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale.
Ni kwa methali. Anasema aje? Na Zaburi naye anasema na nifunue kinywa changu kwa mithali na niyatamke mafumbo ya kale. So hapo ndio walitoa. Haleluya. So walijifunza. Yesu hakufundisha ila kwa mifano. Yesu hakufundisha chochote ila kwa mifano. Yesu hakufundisha. Hiyo ndio tumeona pale. Maana ukisoma ile Mathayo amesema pasipo mifano hakufundisha chochote. Without parables he never taught anything. So Mathayo anasema Yesu alifundisha ili litimie neno lile. Neno lipi? Lile neno la nabii Jamaica. Amesema, hebu soma hiyo Mathayo. Amesema aje? Usitoke hapo, kaa hapo kwa Mathayo. Amesema kwamba Mathayo anasema Yesu alifundisha ili litimie neno lile. Usisome hapo kwa Mathayo, mahali alisema 35.
Matthew 13:5.
35.
13 35 inasema, ili litimie neno lililonenwa na nabii.
13:35. Neno lilo neno nabii ni nabii ni lipi hilo kwamba itamke maneno ya kale, hili liko hapa. Hilo ndio neno likatimia. Hilo neno liko kwa Zaburi ya 78 1-2. Si ndio? So hiyo ndio lilikuwa litimie. Anasema kwamba aha, ni wapi? Anasema Yesu alifundisha ili litimie neno lile. Lipi lilo lenye liko kwa Zaburi ya 78 1-2. Anasema anafungua ama anafunua kinywa chake kwa mafumbo. So Yesu alifunua kinywa chake kwa mafumbo au alifundisha kwa mifano ambayo ndio hayo mafumbo. Kwa maana nasema hivi, Yesu alifundisha kwa mifano ama alifundisha kwa mafumbo ama kwa mifano, ndio hayo yanaitwa mafumbo. So this give us the picture kwamba a parable is not something that is literal. Hallelujah. An example, if I say this man is tall as twiga, I don't mean huyu mtu anatoshana na twiga ama anakaa kama twiga. Alikula mlima wa ugali. Haina kwamba kuna kuwa na mlima. Ni ile ugali nilipoiona na jaribu kuielezea vile ilikuwa kubwa. So see exactly what I mean. Sio mlima. Hallelujah. So anaposema ni kwa mafumbo, tunafaa tujue hii fumbo linafaa kufanya nini?
Kufumbuliwa. Hallelujah. So nataka lifumbuliwe. So kama ni neno anaposema kuhusu misingi ya ulimwengu, tunahitaji tulijue, tuliende tukalifumbua huko nyuma huko mahali walitoa. Hallelujah. So alitumia mifano. So kitabu hiki cha Zaburi, Daudi alikuwa anafundisha kutoka kwa sheria ya Musa ama Asafu. Anaitwa sijui Asafu ama nini? Kama Mungu wa Israeli kukosa. Anasema utenzi wa Asafu. So Asafu alikuwa anafundisha kutoka kwa sheria ya Musa, Torati ya Musa. Torah books, law books. Wale walisoma CRI. Law books ni gani? The first five books. The first five books. Bani Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. Hallelujah. Hizo ndizo Torati ya Musa. Tukisema Torati najua ama sheria ya Musa, I know you understand what I mean. Si ndio? Ni vitabu vyake vya kwanza tano. So Musa, I mean Asafu huyu alifundisha kutokea huko. Hallelujah. Alitegemea huko. Mstari wa 4 mpaka wa 5. Zaburi. Usitoke hapo sasa kwa Zaburi. Angalia kidogo, maana masaa inaenda sijui.
4:5 4 inasema hayo watu wa
Hatutawaficha wana wenu, wana wao.
hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliweka katika Israeli.
Ukianzia mstari huyu wa 4 hapa anamtaja Yakobo ambaye character ama mhusika kwenye kitabu cha nani? Cha nini? Cha Mwanzo. So hapa anafundishia kutokea Mwanzo. So unaona kwamba hawa waandishi wote walikuwa wanategemeana. Hivi vitabu zinategemeana. Haleluya. So unaona yana huyu ni Asafu hapa anaandika kwa Zaburi, anaandika kutokea kwa Musa. Maana Yakobo ametajwa wapi? Mara ya kwanza. Katika sheria ya Musa. Hizo vitabu tano hapo. Aswa kwa Genesis. So musika ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Ametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Maanake ni kwamba anafundisha kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo au Torati ya Musa. Maanake ni kwamba huyu Asafu anafundisha ama anafundisha kutokea huko kwenye kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo. So neno hata amezungumza kuhusu neno sui ni Israeli. So pia neno Israeli limetajwa wapi? Huko huko. So kumaanisha I want you to understand that these people, they never imagined what they want to say, what they thought. Hallelujah. What they wrote. Hawakuimagine. Waandishi wote hakuna mtu alitafakari, hakuna mtu alifikiria cha kuandika. Hallelujah. Ukianzia mstari, si kama tutakuwa tukasoma hizi mambo yote. 7 mpaka 11.
7 inasema wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kilichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuamini kwa Mungu. Wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyoonyesha.
Umefika 11. Alionyesha. So ukisoma hapo kutoka 7 mpaka 11 anafundisha kuhusiana na uasi na kutotii kwa wana wa Israeli, akifanya kurejea kutoka kwenye kitabu cha Kutoka na Hesabu. Haleluya. Au maneno ukiangalia utapata kwenye kitabu cha Hesabu na Kutoka kuhusu uasi wa wana wa Israeli. So anatumia mistari michache. Nasema kwamba hapo anafundisha kuhusiana na uasi ama kutotii kwa wana wa Israeli, akifanya rejea ama akifanya kurejea kutoka kwenye kitabu cha Kutoka na Hesabu. Deuteronomy and Numbers. Kutoka ni Exodus, sorry. Exodus and Numbers. Kutoka na Hesabu. Exodus and Numbers. Sorry. Not in Deuteronomy, not in Deuteronomy, but ni Exodus. Kutoka. Exodus and Numbers.
Na anarejea huko, anatumia maneno. So hapa tunaona anatumia mistari michache kuelezea masimulizi mapana sana. Mistari tu michache anaelezea ama mambo yalikuwa yanatendeka, vile walifanya, anaelezea tu, ana minimize, ana summarize kwa mistari michache. Hii ina maana ama inatuonyesha wazi kabisa mwandishi huu wa kitabu cha Zaburi anafundisha kutoka kwa ama kwenye Torati ya Musa. Anafundishia kutokea kwenye Torah books, law books, anatumia sheria ya Musa. Hii ni lugha iliyoratibiwa sana. So inasema kwamba, ina maana kwamba ama inatuonyesha wazi kabisa kwamba mwandishi huu wa kitabu cha Zaburi anafundisha kutoka kwenye Torah ama kutokea kwenye Torah, law books. Ni confined language hii, lugha ambayo iliyoratibiwa vizuri sana. Zaburi hiyo hiyo tu 12 mpaka 16. Hatutasoma, utaandika wewe mwenyewe, utajisomea baadaye. 12 mpaka 16. Unaandika hivyo, anasema ukisoma hapo anazungumzia kwa habari ama anazungumza kwa habari ya kazi kubwa za Mungu anazofanya ama alizofanya kule Misri na vile ambavyo aliongoza taifa la Israeli kutoka Misri kwenye jangwa, akiongelea ama akirejea kutoka kwenye kitabu cha Kutoka na pia cha Hesabu tena. Anasema kwamba ukisoma kuanzia 12 kwa hiyo anasema mbele ya baba zao alifanya mambo ya ajabu. Alipasua bahari akawavusha, alisimamisha maji mfano wa chungu na whatever. Ukisoma hapo mpaka 16 nasema kwamba ndio nasema kwamba Zaburi ya 78 12 mpaka 16 anazungumzia kwa habari ya kazi kubwa. Hapo anazungumzia kwa habari ya kazi kubwa za Mungu alizofanya ama anazofanya kule Misri. Sio alizofanya kule Misri. Alizofanya kule Misri na vile ambavyo aliongoza taifa la Israeli kutoka Misri. Kutoka Misri kwenye jangwa akiongelea ama kutoka jangwa hiyo. Hapo tunaona pia anarejea kitabu cha Hesabu na Kutoka. So hapo unaona kabisa kabisa watu walikuwa wanabuni. So hii mambo ya misingi ya dunia mahali waliitoa, tunataka kuliangalia. Hata hatutajua, hatakuja hata kuanza kuliangalia. Msemaji. So ukisoma kuanzia mstari wa 17 mpaka 41 ni story ndefu sana hiyo. Story ndefu sana hiyo. Kama unaandika unasema kwamba kuanzia mstari wa 17 mpaka 10, mpaka 41 anataja kutembea ama safari ya wana wa Israeli katika jangwa, lakini pia anataja kutotii kwao akielezea still kwenye hicho kitabu cha Kutoka na Hesabu. Anasema aje? Anasema verse 17. Angalia hapa ndio nimesema kwamba anasema nini? Anasema hivi, lakini wakazidi kumtenda dhambi walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu na kiteremkia hapo. So ndio nimesema kwamba hiyo ni story ndefu sana, utaiangalia pale akitaja kutembea kwa wana wa Israeli ama kusafiri kwa wana wa Israeli katika jangwa, lakini pia na kutotii kwao, akielezea still kwenye hicho kitabu cha Hesabu. Haya mambo alitoa kwenye kitabu cha Hesabu. Ukisoma 42 mpaka 64, Genesis mstari wa 42 asema hawakukumbuka mkono wake wala siku ile alipowakomboa na mtenzi alivyoziweka ishara zake katika Misri na miujiza yake katika konde la Zoani. Utaendelea ukisoma kutoka hapo 42 mpaka 64, asema anarejea vitabu vya Kutoka pia na Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hapo sasa analeta confine hiyo, anaratibu hiyo language, matukio yaliyotukia kwenye kitabu cha Hesabu, Numbers na Hesabu, Kumbukumbu la Torati na Kutoka. So anarejea matukio kutoka kwenye hizo vitabu na anarejea hizo vitabu. Ukiangalia kutoka 42 mpaka 64, huyo mwandishi anarejea matukio kutoka kwenye hizo vitabu vya Hesabu, Kutoka na Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, Exodus and Numbers. Na huyu ni mwandishi wa nini? Wa Zaburi. Haleluya. Mwandishi wa Zaburi anarejea huko. Kama tulivyosema, Asafu anafundisha kutoka kwenye vitabu vya kwanza vya Musa. Haleluya, vya Biblia. Kama tulivyoona ama tunavyosema ni kwamba tunaona Asafu anafundisha kutokea kwenye vitabu vya mwanzo vya Musa vya Biblia. Vitabu vya mwanzo vya Musa vya Biblia. Haleluya. Hapa anafundishia. So tuone Luka pia. Luka pia anataja kitu kama hicho. Anataja pia kwamba Yesu alitumia hilo neno. Yesu alitumia hilo neno pia na akalitaja neno hili misingi ya ulimwengu ama msingi wa ulimwengu. Luka 11 50
Luka 11:50.
na 51.
50 nasema, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupikwa misingi ya ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki.
Amesema 50. 50 anasema
Ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote kupikwa msingi wa ulimwengu.
itakuwa damu ya iliyomwagika tangu hiyo jina alitaja hilo jina tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. So Yesu anataja tangu misingi ama kuwekwa misingi ya ulimwengu, akielezea ni kwamba ni tangu Abili. So misingi ya ulimwengu iliwekwa tangu Abili. Haleluya. Na vitu kama hizo ndio kitu anajaribu kueleza. Alikuwa anazungumzia uasi wa wana wa Israeli na kutokuamini kwao na walivyo waua manabii, kwa sababu pia tunaona walikuwa wanataka kumuua yeye pia. Wanataka kumuua yeye. Alafu anasema limetimia neno lile baba zao walilolifanya. Si anasema hivyo, anasema lilitimia, limetimia. Anasema limetimia. Limetimia. Utakuwa tu unaandika chenye unataka tu kuandika hapa. Sio lazima uratibu vile ambavyo unasema, lakini tu nataka tu kukuonyesha mahali maneno yalitajwa na nini na nini. Tutakuja kuona vile linamaanisha. Bado linamaanisha, nataka tu kuona mahali limetajwa tu. Hatujaanza kulichambua misingi ya ulimwengu, misingi ya ulimwengu. So, tunajaribu tu kuandika tu. You can summarize your point, you can summarize your notes at least ndio tuweze kuokoa muda. Maana nakuta kwamba pia muda hatuna, masaa ni machache. Nakuta napata hii muda ambao unapata lazima tu utilize vyema. So unaweza andika tu kile ambacho unataka kuandika, bora tu ikuwe kitu ambacho kinaeleweka. Haleluya. Kwa sababu ya muda. So tunasema kwamba so hapa nimesema alikuwa anazungumzia uasi wa wana wa Israeli na kutokuamini kwao na walivyo huwa ama waua manabii, kwa sababu tunaona pia walikuwa wanataka kumuua Yesu. Haleluya. So alafu anasema limetimia neno lile baba zao walilolifanya. Si amesema hivyo, maana anasema itakuwa damu juu yao iliyomwagika ya kwanza. Kuna damu ya kwanza. Damu ya kwanza iliyomwagika amesema ni ya Abili. Haleluya. Tangu Abili. Tunajua unaweza andika hivi. Abili alikuwa nabii na sababu ya kuuawa kwake ni kwa sababu ya ukweli aliyokuwa anausema. Abili pia alikuwa nabii. Tuelewe hilo. Abili alikuwa nabii na sababu ya kuuawa kwake ni kwa sababu ya ukweli ama ya kweli alizokuwa anasema. Haleluya. Kwa sababu ya imani yake. Tunaona tu vile walikuwa wanafanya na ndani ya nini, aliuliwa kwa sababu ya imani yake. So imani yake ni kama aliuliwa kwa sababu ya imani yake. I'm sure umeandika. Abili alikuwa nabii na sababu yake ya kuuliwa ni kwa sababu alikuwa ni ya kweli aliyokuwa anaisema kuhusu Mungu. Yaani ni kwa sababu ya imani yake kwa Mungu. So it's the same na today's persecutions. Kuna persecution ambazo pia zimetokea au udhia waliokuwa wanapewa watu wengine katika maandiko ama nabii wengine. Abili tu aliuliwa pia, ama alipata hii persecution, alipata hii udhia kama tu manabii wengine vile ambavyo waliuliwa kwa sababu ya ukweli wa Mungu ama kwa sababu ya imani yao, mateso kwa sababu ya imani yao, kama vile Abela aliteswa. Haleluya, na akauliwa. So tu the same na wengine hata pia aliteswa. Anasema tangu damu ya Abili mpaka ya Zekaria. So tunaona hata Zekaria pia aliteswa kwa ajili ya imani, na hao wengine tunaona wale hata vile persecution zinakuja, akina Paulo pia wakateswa kwa sababu ya Injili na wale wengine. So kwenye fungu hili anafundisha kuhusiana na hawa manabii ambao unaweza kuandika kwenye fungu hili Gani hilo? La Luka, sawa? Usisahau. Kwenye fungu hili anafundisha kuhusiana na hawa manabii ambao wameuawa tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwenye fungu hili anafundisha, kwenye fungu hili Yesu anafundisha kuhusiana na hawa manabii, anafundisha kuhusiana na hawa manabii ambao wameuawa tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Wameuawa tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Anataja Abili. Unaona hata Luka pia anatumia hizi vitabu. I think mambo ya Abili, si amesema tangu Abili. Abili tunamuona wapi? I think maybe ni huko Genesis chapter 4 hapo. If I'm not wrong, sijui utaenda kuconfirm, lakini ako huko kwa Genesis. I think around chapter 4. So anaongelea mwanzo huko, anaongelea story hiyo, maana hiyo story ya Abili utaiona huko. Hallelujah. So neno hili misingi ya ulimwengu ina maana ya kwamba ni phrase ambayo inataka neno hili andika vizuri. Neno hili misingi ya ulimwengu, neno hili misingi ya ulimwengu ina maana ya kwamba, neno hili misingi ya ulimwengu ina maana ya kwamba, neno hili misingi ya ulimwengu ina maana ya kwamba ni phrase ambayo inataka tuweze kuistudy ama kuiangalia kwa umakini kutoka katika maandiko matakatifu. Nasema kwamba ili neno misingi ya ulimwengu ina maana ya kwamba ni phrase ambayo inataka tuweze, ama ni phrase ambayo tunatakiwa tuweze kuistudy, kuiangalia, kuichambua kwa umakini sana, kwa umakini sana kutoka katika maandiko ya Mwanzo and Malaki, maandiko matakatifu. Haleluya. Kutoka katika maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Inatakikana hivyo, ama tunahitaji hivyo. Mathayo 25:34. Anasema aje?
25 34 inasema hivi.
34.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Anasema aje? Tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana yake ni kwamba anasema kuna ufalme ambao, kama unaandika, maana yake anasema kuna ufalme ambao uliwekwa tangu lini?
Kuumbwa kwa ulimwengu.
Kuumbwa kwa ulimwengu. Kuna ufalme uliwekwa. Anasema ana maana kwamba kuna ufalme umewekwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ile neno tangu kuumbwa ndio hilo neno misingi ya ulimwengu. Haleluya. Misingi ya ulimwengu, kuwekwa misingi ya ulimwengu ni hilo hilo tu neno. Ndio sababu nilikuwa nakwambia tutakuwa tunaona vile na tafsiri tofauti tofauti. So kuna ufalme ambao umefanya nini? Umewekwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. So tunaona kwamba kuna jambo katika misingi ya ulimwengu. Hii ni wazi kwamba kuna jambo liko tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu kuna jambo. Kuna jambo katika misingi ya ulimwengu, ama kuna jambo katika kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Manake ili kuelewa hili neno, lazima hiyo sio sababu, sio option. Lazima tuelewe maana yake tokea mahali inatumika. Haleluya. Lazima, sio tafadhali. Na pia ili kuelewa mwisho wa dunia lazima tuelewe mwanzo wa dunia. Haleluya. Hatuwezi jua mwisho kama hatujui mwanzo. You cannot have an end without a foundation, without a, huwezi kuwa na kitu kama una mwanzo wake. Huwezi kuwa na mwisho wa kitu kama una mwanzo wake. Nasema kwamba hapawezi kuwa na mwisho pasipokuwa na mwanzo. Unakuwa na mwisho kwa sababu uko na nini? Uko na mwanzo. So hivyo mwisho wa dunia pia ama mwisho wa ulimwengu, manake ulikuwa na mwanzo ama kulikuwa na mwanzo wake pia. Ukisikia mwisho wa dunia unafaa kujua kwamba kulikuwa na mwanzo wake. Haleluya. Kulikuwa na mwanzo wake. Ni maneno ambayo huwezi ukaelewa moja nje Na lingine. Kabla ya mwisho dunia, unapaswa kuelewa msingi wa dunia ama msingi wa ulimwengu. Na kuelewa haya hatuna namna ingine. Kuelewa mwisho wa dunia na misingi ya dunia, hatuna namna nyingine. Hatuna namna nyingine ile kutathmini. Hatuna namna nyingine yoyote ile ila kutathmini na kuona hawa waandishi waliongea nini walipokuwa wanafundisha. Hatuna option. In order to understand this, we don't have any other option other than to know what the writers, what the authors of these scriptures talked about when they taught. Hallelujah. Hatuna namna nyingine. We don't have any other option other than kuangalia walichokisema walipokuwa wanafundisha. So haya maneno yanatoka kwenye kinywa cha Yesu na pia yanaonekana kwenye vinywa vya mitume wake. Hayo maneno, hiyo maneno misingi ya ulimwengu nini ya ilitoka ni misemo ambayo ama ni misamiati ambayo ilitoka kwenye kinywa cha Yesu na pia tutaiona kwenye vinywa vya mitume wake. Ni wazi kwamba Yesu na waandishi hawa wengine wote ambao ni mitume wake hawakuwa wanabuni hii misemo. Ni wazi kwamba Yesu na mitume wake hawakuwa wanabuni hii misemo. Misemo gani? Misingi ya ulimwengu na mwisho wa dunia. Haleluya. Hiyo ndio nazungumzia. Katika muktadha nazungumzia misemo hii ni mwisho wa dunia na misingi ya ulimwengu. Hawakuwa wanabuni, hawakubuni. Kwa haraka sana tuseme kwamba walifundisha kutoka katika maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki. Hawakuwa wanabuni, ila walifundisha kutoka vitabu vya Mwanzo ama vitabu vya Musa. Walifundisha kutokea vitabu vya Musa. So maana yake msomaji katika dunia ya leo, andika hivi pole pole kama muda unaisha. Maana yake ni kwamba msomaji katika dunia ya leo ambaye ni nani? Ni mimi na wewe. Ni sisi ambao tuko hapa. Msomaji ama wasomaji katika dunia ya leo anapaswa aweze kusoma maandiko, anapaswa aweze kusoma maandiko ya manabii, kusoma maandiko ya manabii ili kuweza kusoma maandiko ya manabii ili kuweza kuelewa nini ambacho, ili aweze kuelewa nini ambacho walifundisha na asiweze kuiga, ili kuweza kuelewa nini ambacho walifundisha na asiweze kuiga au kuweka, asiweze kuiga au kuweka maana yake mwenyewe, kuweka maana yake mwenyewe juu, kuweka maana yake mwenyewe juu ya kile ambacho, walikuwa wanaongea au wanaongelea. Nasema kwamba msomaji katika dunia ya leo anapaswa aweze kusoma maandiko ya manabii ili kuweza kuelewa nini ambacho walifundisha na asiweze kuiga au kuweka maana yake mwenyewe juu ya kile ambacho walikuwa wanaongea au wanaongelea. Haleluya. Usilete maana ukaweka juu ya maana waliokuwa nayo waandishi wa maandiko. Usichukue maana yako yenye uko nayo alafu ukaweza kuleta juu ya maana waliokuwa nayo waandishi, kwa sababu Yesu na mitume hawa hawakufundisha ama hawakubuni misomo hii, bali ni kutoka katika maandiko ya Agano la Kale ambayo tumeona kwenye Zaburi ya 78. Nasema kwamba usilete maana ukaweka juu ya maana, usilete maana ukaweka juu ya maana waliokuwa nayo waandishi. Usilete maana ukaweka juu ya maana waliokuwa nayo waandishi. Usilete maana ukaweka juu ya maana waliokuwa nayo waandishi, kwa sababu Yesu na mitume hawakufundisha au hawakubuni misemo hii, hawakubuni misemo hii, bali ni kutoka katika maandiko ya Agano la Kale kama ambavyo tumeona kwenye Zaburi ya 78 kama ambavyo tumeona kwenye Zaburi ya 78, 78. Nasema kwamba this is just a foundation, so be patient na kuombea naomba na kupokea kwamba utafuatilia vizuri na utakuwa mvumilivu na ili upate kitu. Nasema kwamba usilete maana ukaweka juu ya maana waliokuwa nayo waandishi, kwa sababu Yesu na mitume hawakufundisha ama hawakubuni misemo hii, bali ni kutoka katika maandiko ya Agano la Kale ambavyo tumeona kwenye kitabu cha Zaburi ya 78 ambayo tulikuwa tunaangalia. So hii misemo ambayo nazungumzia ambayo hawakubuni Yesu na mitume ni hii misemo gani? Misingi ya ulimwengu na mwisho wa dunia. We'll continue kuangalia kabla ama baada ya mwisho wa somo hili, najua kwamba you will be enlightened more. Hallelujah. I know you will be enlightened about the foundations of the world, about the... So ukisha lazima nakwambia andamana nami vizuri kadri ambavyo tunapata muda. I don't know when it will come to an end, bearing in mind that you don't have time sana. So itabidi usikosekose tu uelewe, ili ukisikia hata mtu akizungumza kuhusu mwisho wa dunia. Unaona kama leo, just imagine nimesikia jana, si siku jana, kuna mhubiri anakuja kuhubiri hapo, mama fulani alisema dunia inafika mwisho, kuna kuteketea kunakuja, kuna moto unakuja kama ule malaika aliwasha California. Walai nilimsikiza hivi nikamwangalia hivi macho mbili, nikasikia niende nimuulize, lakini unajua huyo mama tumeiongea na yeye, lakini tuliongelea akasema na mhukumu hata anisalimiangi. Huyu hata anisalimiangi. Akasema kuhubiri hapo. Alisema kabisa kabisa malaika wa Mungu alikuja akawasha kiberiti California. Nani waliona hiyo moto wa California? Kama ni Afrika hakuna haingezimwa. Hiyo moto ilikuwa imekosa kusimika. Yaani hamuonangi news? Na mko na simu za nini? Hamkuona moto wa California? Yeah? Mlisikia? Hamkuona hiyo moto iliwaka almost. Hatujui hata kama sasa imezimika, mimi sijui. Maana ilijaribu kusimwa. Na ujue ni US. Just imagine kama ni US. Kama ni Afrika ingezimika. Maana hatujafikia hapo maybe. Alisema malaika walienda wakawasha moto California. Anasema kama uliona hiyo moto wa California ni kionjo. Akasema moto ambao unakuja kuteketeza dunia. Maana mwisho wa dunia umefika. In fact hiyo I think hiyo ndio ilini motivate zaidi nichague kati ya masomo ningekuwa nayo hii somo. Na very confident akasema kama mliona moto wa California ule malaika aliwasha. Malaika wa Mungu. Alisema malaika wa Mungu aliwasha huo moto wa California ni kionjo. Kama uliona hiyo moto na uko hapa alafu ufikirie ni kionjo, hata unaweza kufa kabla hiyo moto ifike. Hiyo moto ilikuwa inawaka my friend, na ilijaribu kuzimwa ikakataa, ikashindikana. And wa leo sijui kama imekuwa revealed what caused that fire. Walijaribu kuzima ikakataa. Ilikuwa inawaka, yani ilikuwa inawaka, unaona ghorofa inateketea, inaanguka tu, inaanguka tu, ghorofa ya my friend. Akasema ni malaika wa Mungu alikuwa anawasha, alienda akawasha. Akasema okay, may God help us. Hallelujah. So najua kwamba hutakuwa na tishio. Watu wanatishiana by the way. Mwisho wa dunia, hii dunia itateketezwa, hii dunia itachomeka, uharibifu unakuja, uharibifu ambao hakuna mtu ata upenda. Hata wewe huwezi penda uharibifu. So anyway, sema kwamba Kristo amekubariki sana. Asante kwa muda wako. Sindi tu kukaa katika mkao huu. Najua kwamba tutapata mambo mengi. Ataelewa mambo mengi at the end of the day. Yes.
Kuna mwingine aliniambia, alinikuja inbox akaniambia Yesu anakuja. Nikamuuliza anakuja lini? Akaniandikia paragraph 2 mzima vizuri. Jesus is coming 2031 to 2032. The beast are here already. We are already in the tribulation period. Tribulation period.
Let's be happy the Lord is coming to start 1,000 years government because we can't lead ourselves right.
Unasikia? Yesu anakuja soon 2031 to 32. Jiandae. Yesu anafanya nini? Anarudi 2031. Tumebakisha miaka ngapi? Kama sita hivi. Sita ama saba? Sita. Si tuko 25. So tuna miaka 6. Yesu afanya nini? Arudi. Na kuomba kwamba just make sure hautakosa hili. At least by 2031 uko kichwa kama anarudi ama arudi. Hallelujah. Tafadhali kaa tu kwa unasikia? Kabla 2031 nataka ukuwe unajua kwamba what will happen. Hallelujah. Karibisha yule ambaye anakuja kuchukulia pale. Karibu sana.